Naam, katika sehemu ya nne ya tatizo la kisukari tunazungumzia madhara. Madhara ambayo mtu anayapata akikaa na tatizo la sukari kwa muda mrefu. Kuna madhara ya muda mrefu na madhara ya muda mfupi. Yaani kuna acute complication, alafu kuna chronic complication. Tukianza na acute complication, manake madhara ya muda mfupi ambayo mtu anaweza akapata kwa haraka. Tunasema pale kuna kitu kinaitwa hypoglycemia. Manake sukari huwa inashuka kwa kasi, aidha kwa sababu huyu mtu hazingatii dozi au amejioverdose au anaogopa kula, inapelekea sukari inashuka kwa kasi sana. Ikishuka kwa hiyo tunasema ni katika madhara ya haraka mtu anaweza akayapata. Madhara ya haraka mengine ni kwamba mtu anapata kitu kinaitwa diabetic ketoacidosis. Ni kwamba sukari inakuwa imezidi mpaka inampelekea ndugu yangu huyu anaanza sasa kutapika, tumbo linamuuma, anakuwa tunasema kichwa kinamuuma, anapata homa. Na hayo ni katika madhara ya muda mfupi ambayo inaitwa diabetic ketoacidosis ambayo na dalili zake zinakuwa kama hivi. Madhara mengine ya muda mfupi yanaitwa hyperglycemic hyperosmolar state. Hapa ndo unamkuta ndugu yetu huyu amechanganyikiwa, hajitambui na anaweza akawa hawezi hata kutembea, amepata koma au amechanganyikiwa kabisa, hatambui. Na hiyo ndio inaitwa hyperglycemic hyperosmolar state. Hapo unakuta mtu sasa, hayo ni madhara ya muda mfupi, yani acute complication. Madhara ya muda mrefu ambao chronic complication ni kwamba unakuta ndugu yangu huyu sasa ndio anaanza kupata sasa, tunasema ndugu yangu huyu katika madhara ya muda mrefu ambayo anayapata ndio macho sasa yanapunguza uwezo wake kwa kasi kubwa kuona, anakuwa haoni vizuri, anaona giza. Na lakini pia unakuta ndugu yangu huyu ganzi inakuwa inakolea kwenye mikono au miguu. Lakini vile vile unakuta ndugu yangu huyu ndio anapata na matatizo mbalimbali ya kwenye figo, yani figo inashindwa yale machujio yanashindwa kufanya kazi yake vizuri, ni kwa sababu sukari inakuwa inazidi na hata pressure itazidi ndugu yangu. Kwa hiyo anapata madhara kama hayo. Lakini pia madhara ya muda mfupi, muda mrefu mengine ni kwamba ndugu yangu huyu ndio unakuta sasa akipata kidonda kinakuwa hakiponi, kinachelewa kupona, lakini vile vile anapata fangasi za mara kwa mara, haswa za sehemu za siri. Na lakini pia unakuta ndugu yangu huyu anapata UTI sugu, UTI inajirudia mara kwa mara. Lakini vile vile unakuta ndugu yangu huyu ndio sasa ile hamu na hisia za kushiriki tendo la ndoa zinakuwa zimepotea kabisa kwa kiasi kikubwa. Kwa madhara ni makubwa ndugu yangu. Kabla hujafika kwenye madhara kama hayo, nitafute, tumewasaidia wengi na wamepona. Tunapatikana Chalinze Pwani pamoja na Mafinga Iringa.